Baadaye tukaanza kuona waathirika, vifo vikaanza kutokea, mtu anabadilika kiafya, mwili unakuwa na upele, mtu anaanza kukonda. Kwa hiyo walikuwa wanakaa wanaanza kutubeza, wanafanya nini, mimi kimya tu.
Kwa mfano kama jamii ya wanafunzi, yani wanaweza wakawa wasikuelewe, yani wakawa wanakuchukulia mtu dhaifu yani.
Zamani watu walikuwa wanaamini kwamba hawezi kusurvive, mtu akishapata ukimwi basi ndio kifo chake kimefika, lakini sasa hivi.
Wakifuata masharti, anazaliwa mtoto ambaye hana maambukizi ya VVU.
Tulikuwa tuna maadili kuanzia tukiwa wadogo. Hii michezo ya wavulana tunaona wanacheza cheza na wasichana, ilikuwa si rahisi sana. Ama mimi mwingine bahati mbaya katika mazingira mengine ni kufuatafuata hali ile ya ukwasi. Ukwasi unaleta shida. Akiona kuna dalili ya ukwasi, anatumbukia tu. Lakini zamani ilikuwa yani hata kijana anaona aibu asionekana na msichana hata barabarani.
Ni Mzee Wambura, mkazi wa wilaya ya Kyerwa iliyopo mkoani Kagera, mwenye umri wa miaka 63, akitoa simulizi ya chimbuko la ugonjwa wa ukimwi, ikiwa ni sambamba na mazingira waliyoyapitia kwa kipindi hicho ukilinganisha na hali ilivyo kwa sasa.
Ulipokuja kutokea ugonjwa ulijitokeza tu mwaka 1970 na karibu sabini na kabisa sabini humo. Sasa tulikuwa tunasikia sikia tukiwa wadogo wadogo kama umeanzia nchi ya Uganda. Baadaye tukaanza kuona waathirika, vifo vikaanza kutokea. Kwa hiyo sasa baada ya kusikia tu sasa ile matukio yaliyojitokeza, wale wahanga tuliokuja kushuhudia yakaanza kuonyesha watu sasa waanze kuwa na ule umakini na uoga kwamba hii ni hatari, kwa sababu walikuwa mwanzoni wanapata tatizo. Kwanza walikuwa ikilipuka tu ndio anabadilika kiafya, mwili unakuwa na upele, ndio anaanza kukonda, anabadilika kinamna hata tabia na nini. Ndio wakauita na majina kutokana na kwamba kulikuwa na biashara fulani ilikuwa kuna biashara ilikuwa inafanyika kati ya Uganda na Tanzania. Kulikuwa na aina fulani ya nguo. Ile nguo ilikuwa ni mtindo fulani wanaita Juliana. Ile nguo ilikuwa inaandikwa Juliana. Mashati fulani yalikuwa na kama polyester hivi. Sasa ule ugonjwa kutokana na kwamba ile ushamiri wa biashara ambayo kwenye masoko, minada na nini kwenye mpaka mpaka, watu wakawa wanafuatilia kufuata hizo nguo na nini, zikawa kwenye kama vile zina umaarufu fulani kibiashara. Ile ugonjwa wakauita Juliana kutokana na jina la zile nguo. Endelea kusikia watu wanaendelea kupata magonjwa sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali, lakini zaidi zaidi ni katika maeneo ya mkoa wa Kagera. Gawe inasogea sogea mikoa ya kanda ya Ziwa, gawe inasogea sogea kwa sababu mimi kipindi kile nilikuwa mikoa ya kusini. Kwa hiyo walikuwa wanakaa wanaanza kutubeza, wanafanya nini, mimi kimya tu. Hiyo yote ilikuwa inanisaidia kujifunza na kuzuia matatizo yasitokee, mara ugomvi, mara nini, vitu kama hivyo.
Na ambao waliokutwa na maambukizi ya VVU walikuwa 1242 sawa na asilimia 2.4.
Zaidi ya yote, vijana wetu wanapata nafasi ya kuwafikia vijana wenzao ambao wanaishi maeneo ya mbali zaidi ambako upatikanaji wa huduma za afya inakuwa ni changamoto. Wameweza kuwafikia vijana zaidi ya 317 ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Wataalamu wa afya wilaya ya Kyerwa kwa kushirikiana na wadau na jamii kwa ujumla wanatoa takwimu zilivyo kwa sasa sambamba na kutoa elimu ya namna bora ya kuzuia maambukizi mapya ili kufikia mwaka 2030 yasiwepo kabisa kama mpango wa serikali unavyoelekeza.
Majina yangu ni Lameck Kiula, mimi ni afisa mradi kutoka taasisi ya Kwa Wazee. Hii inaitwa Kwa Wazee Organization ambayo iko hapa mkoani Kagera. Kupitia taasisi yetu ya Kwa Wazee Organization tuna mradi maalum ambao unaitwa Ready Project. Hii Ready Project ni mahususi kwa ajili ya kuwasaidia watoto na vijana ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunachokifanya ni kutengeneza mazingira salama kwa watoto na vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Watoto na vijana hapa tunawazungumzia watoto rika la kuanzia umri wa miaka 10 na vijana hadi kufika rika la miaka 24. Kitu kikubwa tunachokifanya, tunatumia mfumo wa vijana walimu ambao ni wa makundi rika ambao sisi tayari tumewafundisha ni namna gani wanaweza wakatoa huduma rafiki kwa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hawa wanakuwa wanapatikana kwenye kila kituo cha afya cha kata husika.
Mpaka sasa hivi kwenye kituo chenu mna vijana ambao wanaishi na maambukizi kama wangapi?
Kwa upande wa Kaisho na Isingiro, kwa Kaisho wapo 45 na Isingiro wapo 46. Vijana ndo wapo wengi.
Kwa hiyo hawa wanapowabaini vijana ama watoto ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, wanatengeneza programu maalum za kuweza kuendelea kuwafikia na kuhakikisha kwamba wanapatia taarifa na maarifa sahihi kuhusiana na masuala ya virusi vya ukimwi. Wameweza kuwafikia vijana zaidi ya 317 ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kubwa zaidi ni kwamba vijana hawa wamesaidia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba katika halmashauri yetu ya Kyerwa tunaweza kupunguza wingi wa virusi kwa watoto na vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa maana ya viral load suppression.
Kwa hali ya maambukizi ya ukimwi yamepungua ukilinganisha na mwaka jana. Kwa takwimu zilizopo kwa sasa hivi kwa mwaka 22/23 jumla ya watu 48,219 walipima afya zao, yani walipima maambukizi ya VVU, na waliopatikana na maambukizi ya VVU walikuwa 878 sawa na asilimia 1.8 ikilinganishwa na mwaka 2021/22 ambapo jumla waliopima walikuwa watu 50,173 na ambao waliokutwa na maambukizi ya VVU walikuwa 1242 sawa na asilimia 2.4. Kwa takwimu hizi unaona kabisa kwamba maambukizi ya VVU yamepungua kutoka asilimia 2.4 kwa mwaka 21/22 mpaka asilimia 1.8 kwa mwaka 22/23.
Zaidi ya yote, vijana wetu wanapata nafasi ya kuwafikia vijana wenzao ambao wanaishi maeneo ya mbali zaidi ambako upatikanaji wa huduma za afya inakuwa ni changamoto, ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto, hakuna kijana hata mmoja ambaye anapotea au anapoteza ndoto zake kwa sababu tu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa hivi tumefika mbali zaidi ambako tunawafikia watoto wengi zaidi, tunawafikia vijana wengi zaidi kupitia program zetu ambazo tunazifanya mashuleni ambazo ni maalum kama Ready to School, ili mwisho wa siku tuweze kupunguza unyanyapaa.
Tokea ukajulikana, kwa mfano kama jamii ya wanafunzi. Yani wanaweza wakawa wasikuelewe, yani wakawa wanakuchukulia mtu dhaifu yani.
Zamani watu walikuwa wanaamini kwamba hawezi kusurvive, mtu akishapata ukimwi basi ndio kifo chake kimefika. Lakini sasa hivi mtu anaweza kusurvive kwa sababu baada ya teknolojia watu wameweza kugundua ARVs. ARVs ni ambazo mtu ni vidonge ambavyo mtu anaweza akatumia kupunguza ule ukali wa vile virusi vya ukimwi.
Tayari sisi tunaifanya jamii kuongoza mapambano haya ya vita dhidi ya virusi vya ukimwi, kwa maana kwamba tunaitaka jamii isimame mstari wa mbele kupinga ukatili na unyanyasaji kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunaitaka jamii iweze kusimama mstari wa mbele kuweza kupima na kutambua afya zao, lakini pia tunaitaka jamii ambayo ina watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi iweze kuwasapoti waweze kupata tiba yao bila changamoto yoyote, kwa maana tunaamini hii ikifanyika hivi tunaweza kufika mbali zaidi.
Namna ya kujikinga na ukimwi kwa uelewa wangu na nachokiamini ni kufuata ABC rule, ambapo A ni abstain from sex, B ni to be faithful, kuwa mwaminifu. Kama hii inatumika kwa wale ambao wamesha kuwa wanandoa. Mwanandoa anabidi wawe waaminifu, mwanaume anabidi uwe mwaminifu kwa mke wako, na pia mwanamke anabidi uwe mwaminifu kwa mume wako. Sio kuchepuka kwenda kwa wanaume wengine. Hiyo ni njia ambayo inaweza ikasababisha kuambukizwa kwa ukimwi. Lakini pia C ya mwisho ni to use condom. Na hii imewekwa ya mwisho kwa sababu ukiona umeshindwa kabisa kujizuia, ukiona umeshindwa kabisa kuwa mwaminifu, ukiona umeshindwa kabisa ku abstain from sex, just use condom.
Na kwa sera iliyopo sasa hivi ya serikali ni kwamba sisi jamii ndo tuongoze kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba tunapunguza haya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, na ni kwamba target kufikia mwaka 2030 yasiwepo maambukizi mapya. Unahisi wewe kama sehemu ya jamii lakini pia kijana, ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye ili kuhakikisha kwamba hayo malengo tunayafikia?
Wajibu ambao tunatakiwa tuutekeleze kwanza ni kutoa elimu. Elimu ndio kila kitu, ndio inahitajika ikiwa ya kwanza, kwa sababu mtu akiwa anafanya kitu ana elimu fulani, labda wanakuambia tumia kinga, na kweli akatumia, tunaweza tukatokomeza virusi vya ukimwi.
Mimi ninavyodhani tunabidi tu follow ile ABC kama nilivyosema mwanzo. A, abstain from sex, be faithful and just use condom.
Kwa hiyo inabidi jamii sisi turejee kwenye hali yetu ya utaratibu wetu wa kijamii ambao ni maadili, maadili, maadili. Wanazungumza maadili mara kwa mara. Sasa maadili hayo serikali imejitahidi vya kutosha.
Jamii inabidi ishirikiane na serikali. Jamii irahisishe ugumu wa tatizo kwenye swala la maadili ya mila na desturi na utamaduni, malezi. Tulikuwa tuna maadili kuanzia tukiwa wadogo. Hii michezo ya wavulana tunaona wanacheza cheza na wasichana. Ilikuwa si rahisi sana. Ilikuwa ni kazi, ni nadra sana kuta vijana kila sehemu. Au vilabu vya pombe. Alafu bahati nzuri nilikuwa situmii pombe sana mimi nyakati zile. Ungeniona mara moja nina mgeni anakunywa na mimi namsindikiza anakunywa soda. Sasa siku hizi vijana ndio, yani sasa ukienda maeneo kuna night club, kuna nini na kadhalika. Yani kila mmoja anapokwenda kule hamjui anayemkuta, wote hawajuani, mradi wamekutana tu wanasema kautinga, kavaa vizuri, kafanya nini? Msichana anaona sawa na mvulana anaona sawa. Ama mimi mwingine bahati mbaya katika mazingira mengine ni kufuatafuata hali ile ya ukwasi. Ukwasi unaleta shida. Akiona kuna dalili ya ukwasi, anatumbukia tu. Huyu ana ukwasi ameona kaibua ibua labda sijui madini gani, sijui biashara gani, sijui nini. Sasa jamaa wanajitutumua. Na vijana anaona zipo. Anakwenda. Wengine inawezekana ikawa ngono zembe, wengine ni basi hivyo hivyo. Na wengine wanazoeana hivyo hivyo, mwisho matokeo yanakuwa ndio hivyo. Lakini zamani ilikuwa yani hata kijana anaona hivyo asionekana na msichana hata barabarani. Ilikuwa yani hata kama anachumbia, wanatafuta nafasi ya kwenda kuongea. Tena msichana na mvulana, mvulana anatamka rasmi hata kwa wazazi, jamani, nina msichana fulani namchumbia, ili waende kumfanyia angalau dadisi. Wanadadisi.
Mtu akifuata vigezo, hasa kwa mfano tunapata changamoto ya unakuta baba mama wamekuja kliniki, mmoja amekutwa na maambukizi, mwingine hana, hiyo tunaita discordant couple. Kwa hiyo tunachofanya, kuna huyu ambaye hana, huwa mara nyingi tunampa dawa kinga zinaitwa PrEP. Sawa. Na yule mwenye maambukizi huwa anaanzishiwa dawa za kufubaza VVU, lakini tunawapa vile vile condition kwamba waendelee kutumia mpira wa kujikinga vile vile. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunakuwa tumemuondolea hofu huyu ambaye hana maambukizi ya VVU. Kwa sababu tunakuta kuna wengine tayari wameshaachana sababu ya mmoja ana maambukizi mwingine hana. Kwa hiyo unakuta ndio mara wakati mwingine tunapata hata watoto wa mitaani wanapoachana, watoto wanashindwa kulelewa na wazazi wao. Kwa hiyo tunawapa elimu hasa kwamba hata ukimkuta kama wako wawili, mume na mke, mmoja ana maambukizi mwingine hana, tunachomshauri kwamba wasiwe na wasi. La muhimu kuna dawa ambazo dawa kinga ambayo anapewa yule mtu ambaye tunaziita PrEP, ambayo anapewa mtu ambaye hana maambukizi, na dawa za kufubaza VVU anapewa yule mtu mwenye maambukizi ya VVU kusudi kupunguza ile tunaita viral load, wingi wa virusi. Na tunamshauri kwamba mtoto atakayezaliwa wakifuata masharti anazaliwa mtoto ambaye hana maambukizi ya VVU, kwa sababu na yule mtoto anapozaliwa tu tunampima. Tunasema mtoto mwenye high risk anapimwa tu mara tu anapokuwa amezaliwa, na mtoto mwenye ambaye low risk tunampima, tunamchukua, tunasema tunachukua kina kipimo kinaitwa DBS ambacho kinapelekwa maabara yetu kule Mwanza kwa ajili ya kupima mtoto kuona kama ana maambukizi au la. Na hapo huyu mtoto anapewa dawa kwa ajili ya kutumia inaitwa Nevirapine, ili asiweze kupata maambukizi wakati wa kunyonya. Kwa hiyo hiyo ndio njia. Kwa hiyo tunachodhani kwamba kufikia mwaka 2030 kulingana na sera ya serikali kwamba pasiwepo na maambukizi mapya. Hicho ndio tunachoweza kujilinda kwa hilo.